Kama utakumbuka ndugu mtazamaji wa Njaro TV na Njaro Media, tuliwahi kuwaletea habari hapa kuhusiana na mchekeshaji maarufu nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Eliud Samuel kuibiwa vitu kwenye gari ambavyo vilikuwepo ni vifaa vyake vya kuigizia, lakini pia kuibiwa spare za kwenye gari kama vile taa na vitu kadha wa kadha, jambo ambalo liliweza kumhuzunisha sana kwa sababu aliibiwa wakati wa usiku akiwa amepumzika na vibaka wakaweza kumuingilia na kuweza kuchukua vifaa hivyo. Lakini sasa kama unafahamu ni maisha ya wasanii wengi huwa mara nyingi wanapokutana na changamoto huwa wanapenda kuweka kwenye mitandao ya kijamii. Hasa wakati ule ambapo alikutana na hiyo changamoto, basi alishare katika mtandao wake wa kijamii video ikionyesha kwamba namna alivyoibiwa vitu na pia akilalamika amemuibia mpaka vitu vya kazi. Lakini kitu cha kushangaza zaidi ni kwamba wezi waliweza kuiba lakini hawakuweza kuchukua Biblia ambayo ilikuwepo kwenye gari. Na miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kumake headline ni kwamba kupitia video hiyo ambayo ameweza kushare kwenye mitandao yake ya kijamii ikionyesha ameibiwa, ameweza kuibua baraka tena kwa upande wake kutokana na ameweza kupewa zawadi na mchungaji maarufu anayefahamika kwa jina la Pastor Anthony Kapola, hivyo kitu ambacho kimeleta hisia tofauti kidogo. Na video hii nitakuwekea hapa, unaweza kuitazama ukaona namna ambavyo alivyopewa ruhusa ya kuingia kwenye stage na kuzungumza na waumini, lakini akaelezea changamoto yake ambayo alikuwa amekutana nayo ya watu kuweza kumuibia, lakini akiwa anaiongea kwa mfumo wa joke kwamba unaweza ukawa nyota yako ni ya range, lakini wewe umeng'ang'ania IST, so matatizo au majaribu yanaweza kukupitia kwa namna hiyo kwamba unaweza ukaibiwa kama hivyo. Lakini baadaye mchungaji Pastor Anthony aliweza kumwambia kwamba amemzawadia gari aweze kuonana na mama mchungaji ili aweze kupewa gari yake, jambo ambalo lilimfanya Eliud Samuel kuweza kushindwa kuzuia hisia zake na kuweza kukaa chini kwa furaha zaidi. Lakini pia mbali na hivyo, tumeweza kuona katika mtandao wa Instagram wa Eliud Samuel amekuwa akiendelea kuposti vitu ambavyo vinaendelea baina yake pia na familia, hususan mama yake. Miongoni mwa vitu ambavyo vimeonyesha ni kwamba bado hatujaweza kujua gari hiyo ni aina gani ambayo amepewa na mchungaji, lakini inaelekea kwamba mama yake baada ya kuonyeshwa picha za gari ambazo Eliud Samuel amepatiwa, imeweza kumpa furaha sana na kumshangaza kwa yale ambayo mwanae Mungu anamfanyia.
Nimefurahi kukuona.
Amen.
Mbona hajawasha maiki?
Ya. Sukari hapa. Lakini sasa ukiibiwa wanasema unapandishwa viwango. Hiyo tunaamini kwamba kuna wakati mwingine Mungu anakukataza na EST yako usikii. Mungu anakupa kabisa baraka za kuhama gari. Wewe unang'ang'ania unasema EST haili mafuta. Kama alivyofanya kwa Ayubu, anaruhusu shetani akushambulia kuachie roho, ndio kilichotokea. Sasa sisi, wewe unaweza ukajua umeibiwa kawaida ukasamee, lakini familia inalichukulieje? Mama aliona kama nimepigwa upofu, alikuja da. Tuliomba siku hizi mbili. Alisema mwanangu, hapa pana haja ya kuzungushia moto na utelezi ili eneo. Jamani, nawashukuru sana. Ya, nipo. Tuendelee. Asanteni sana jamani.
Eliudi.
Ya.
Eliudi.
Namba.
Hivi gari ulishapata nyingine?
Gari baba hapana, sijapata nyingine.
Bado hujapata nyingine?
Sijapata nyingine.
Jumatatu.
Ndio.
Jumapili.
Ndio.
Jumapili utamuona mama mchungaji.
Sawa.
Atakupa gari yako.
Sasa ni hivi. Ukiinuliwa na mwanadamu. Hapa ndo nauelewa ulimbo. Adui zangu nimewasamehe bure. Nao moyoni mwangu nimejaza msamaha. Binadamu wengine ni wakorofi. Jamani, mtakuwa mnaniona sheri hivi za hivi za hivi. Mungu awabariki sana jamani, asanteni sana. Yaani kachukue gari.
Sasa katika message ambayo ameshare katika mtandao wake wa Instagram ikionyesha kwamba ni mawasiliano yake baina yake yeye na mama yake, Mama yake alimandikia ujumbe unaosomeka hivi: mwanangu, ninatetemeka na mshangaa huyu Mungu kwa mambo makubwa anayoyafanya kwangu. Ninalia machozi ya furaha. Acha Mungu akuinue baba, unapoinuliwa na siku za kuishi ziongezeke. Ubarikiwe sana mwanangu, nimefurahi sana. Naye akajibu amen. Yes, hayo ndo maneno ambayo mama yake ameweza kuyaonesha, lakini hii inaonesha kwamba mama yake pia ameweza kufurahia mafanikio ya kijana wake. Na kama unavyofahamu, Eliud amekuwa akieleza mara nyingi sana anakuwa na urafiki mkubwa sana na mama yake. So ni vitu ambavyo vinaendelea hivyo. Hii ni kwake ni baraka kubwa sana. Kwa hivyo na tuweze kujifunza vijana kwamba tuweze kukaa na watu vizuri, tuishi na watu vizuri, uweze kujua kesho yako iko vipi. So sina cha ziada nachoweza kukwambia zaidi ya kuendelea kufuatilia mitandao ya Njaro Media, lakini pia uweze kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata updates nyingine kali zaidi na zinazofuata. Asante sana.